الفوائد العزيزية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu ambacho ni Durusun Ramadaniya cha Sheikh Bilal Tahir Timbal Bila, tukikumbushana kunako masala ya saum, kitabu ambacho kimewekwa katika mfumo wa masala na majibu. Na suala la tatu ambalo lilikuwa linazungumzia bima yathbutu dukhulu shahri Ramadhana, uingiaji wa mwezi wa Ramadhani unathibitije? Tutajuaje kama mwezi wa Ramadhani umeingia? Kipi kitachotujulisha kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia? Anasema Sheikh, yathbutu dukhulu shahri Ramadhana bi ahadi thalathati umurin wa hiya, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kuna thibiti kwa moja kati ya mambo matatu. Bimaana katika vitu hivi vitatu ambavyo tutakavyokwenda kutaja, tukipata kimoja kati ya hivyo vitatu, basi tunajua kwamba Ramadhani imeingia. Jambo la kwanza, ru'yatu hilali Ramadhana, kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani, kama jinsi alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Kwa hiyo mwezi tukiuona kwamba umeandama, basi tunajua kwamba vile Ramadhani imeingia. Haya, imetokea mwezi haukuonekana, tunafanyaje? Tunakwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni ikmalu iddati Shaabana 30 yauma, kukamilisha siku 30 za Shaabani. Mfano leo tuko tarehe 29. Tumetafuta mwezi hatukuweza kuuona, basi kesho tunaamka na tarehe 30 ya Shaabani. Kesho kutwa ndiyo inafikia na kuwa tariki 1 ya mwezi wa Ramadhani. Na haya imekuja kwenye hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhuma kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, ash-shahru 29 laila, mwezi huwa una siku 29. Fala tasumu hatta tarauhu, msiswaumu hadi mtakapoona muandamo wa mwezi. Fa in ghumma alaikum, ikiwa mtaziwiliwa kuona, pata kuwepo kiziwizi chochote ambacho kinakuziwieni nyinyi kuona huo mwezi, fa akmilu iddata Shaabana 30, basi kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaabani siku 30. Yani Ramadhan Shaaban mkamilishe siku 30, siku ya kufuata ndio inakuwa Ramadhan. Hadithi kaipokea Bukhari. Jambo la tatu, shahadatu rajulin wahidin adilin mukallafin ala ru'yatihi, tupate ushahidi wa mtu mmoja ambaye ni mwadilifu, hatumtuhumu kwenye dini yake, hatumtuhumu kwenye akhlaqi zake, hana tabia za uongo. Tena mtu huyu mukallafin ala ru'yatihi, mtu ambaye amewekwa kwa ajili ya kuutafuta mwezi, akiuona aje tuambie nimeona mwezi, basi tunaswaumu. Kwa hadithi ya Ibn Abbas, anna a'rabiyan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, inni raaitu alhilala, hakika mimi nimeuona mwezi. Faqala atashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, je, unashahidilia ya kwamba hakuna abuduwe kwa haki isipokuwa Allah peke yake? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala tashhadu anna Muhammadan rasulullah, akamwambia je, unashahidilia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala, akasema faadhin fi nnasi ya Bilal, an yasumu ghadan. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Bilali, adhinia watu waswaumu kesho. Rawahu ashabu sunan. Hadithi ilipokelewa na ashabu sunan. Tukisema ashabu sunan, maana yake tunakusudia Abu Daud pamoja na At-Tirmidhi pamoja na An-Nasa'i pamoja na Ibn Majah kwenye vitabu vyao ambavyo vinaitwa Sunan. Na hii hadithi ambayo mtunzi wa kitabu ameweza kuitumia, hii hadithi sio sahihi. Kwenye wapokezi wake kuna mpokezi ambaye ni dhaifu, ambaye anaitwa Al-Walid ibn Abi Thawr al-Hamadani. Huyo mpokezi ni dhaifu, na kadhalika kuna wengine udhaifu ndani yake. Lakini Imam Tirmidhi rahimahullah akasema, wala amalu ala hadha alhadithi inda akthari ahli alilmi qalu tuqbalu shahadatu rajulin wahidin fi siyam, kwamba wana wa ilmu wanafanyia kazi hadithi hii, ila hadithi ni dhaifu, wakifanyia kazi kwa kusema kwamba ushahidi wa mtu mmoja kwenye masala ya siyamu unakubaliwa. Na hii ni kauli ya Ibn Mubarak, ni kauli ya Shafi'i, ni kauli ya Ahmad, na ni kauli ya watu wa Iraq, watu wa Kufa. Na Ishaq ibn Rahoya akasema la yusamu illa bishahadati rajulaini, kwamba hamna kuswaumu mpaka tupate ushahidi wa watu wawili. Kwa ni masala ambayo kuna khilaf. Walam yakhtalif ahlu al-ilmi fi al-iftar annahu la yuqbalu fihi illa shahadatu rajulain. Lakini wakati wa kufungua, yani wakati wa kumaliza Ramadhani, hapakubaliki ushahidi wa mtu mmoja. Bimaana kwenye kumaliza Ramadhani kwamba kesho ni laidi, panahitajika ushahidi wa watu wawili. Ama kuthibitisha kwamba kesho ni Ramadhani, hapa wanazuoni wamehtilafiana. Wamoja wamesema ushahidi wa mtu mmoja unakubalika, wengine wakasema ushahidi wa mtu mmoja haukubaliki hadi pawepo watu wawili. Wallahu a'lam. Hilo limekuwa ni suala la tatu. Ama suala la nne ambalo nalo pia linazungumzia masala fadila za saum. Anauliza, tahaddath an fadaili saumi Ramadan, zungumzia kunako fadila za mwezi wa Ramadhani. Zungumzia kunako fadila za mwezi wa Ramadhani. Hili ndilo darsa ambalo tutakalo kuja kuanzana nalo kwa siku ya kesho kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila tujue tu kwamba darsa letu la leo, mwezi wa Ramadhani unaingia au unathibitishwa kwa vitu gani? Vitu vitatu: kuonekana kwa mwezi, au tumalize Shaabani siku 30, siku ya kufuata ndio inakuwa Ramadhani, au tupate ushahidi wa mtu ambaye atakuwa ameuona mwezi, mtu ambaye tunamwamini ni mwadilifu, ni thiqa, hatuna naye mashaka, mmoja sawa na kauli ya baadhi ya wanazuoni, au wawili sawa na kauli ya wengine wanazuoni. Hayo ndiyo mambo ambayo tumezunguka nayo katika siku yetu hii ya leo. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.